Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa Watanzania wote ambao wameguswa na kile ambacho kimetokea kule Kariakoo. Nazungumzia kuhusiana na janga ama ajali ya moto iliyotokea kule Kariakoo. Mwisho wa siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana, na kukumbushe pia kuhusiana na hii issue bana, kuna baadhi ya wasanii ambao pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamiliki pale bidhaa mbalimbali ama maduka mbalimbali katika kile ambacho kwa kimetokea ama katika soko ambalo lilikuwa limeungua kule Kariakoo. Kwa mwisho wa siku bana, salamu za pole zimekuwa ni nyingi sana kwa wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata waigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwenye wale wote ambao walikuwa wamepata matatizo kuhusiana na mali zao kuteketea katika moto ambao ulikuwa umetokea pale Kariakoo. Mbanga ni nyingi sana na hususan kwenye kile ambacho kwa kimetokea kule Kariakoo bana, nikukumbushe kwamba pia miongoni mwa soko ambalo lilikuwa linategemewa sana hapa Dar es Salaam ni soko lile pale la Kariakoo. Kwa bidhaa nyingi sana zimeteketea mule ndani kuhusiana na moto ambao ulikuwa umewaka. Na mwisho wa siku bana, Harmonize alikuwa ni wa kwanza kabisa kuandika salamu za pole, na nikukumbushe kwamba pia Harmonize miongoni mwa wasanii pia ambaye pia alibahatika pia kufanya kazi za umachinga, na hii imeonekana kwamba imemgusa kinoma noma. Na jamaa aliandika kwamba hivi, originality ya Harmonize Konde Boy ni machinga kabisa, na Kariakoo imenilea na imenikuza. Kila ninayemuona pale Kariakoo ni kama ndugu yangu, na ndio maana mara kwa mara huwa narudigi kwa fariji na kupiga story na ndugu zangu. Kazi yake Mola haina makosa, ila kiukweli nimeumizwa na hii ajali iliyotokea. Dua zangu zina nyinyi ndugu zangu, naamini hilo nalo litapita kwa uwezo wa Mungu, amen. Na juu pale aliandika kama hivi, Mungu awape moyo wa subira na uvumilivu wahanga wote waliopoteza mali zao kwa moto. Nikumbushe pia kile ambacho amekiandika Harmonize kina ukweli ndani yake kuhusiana kwamba Harmonize miongoni mwa mtu ambaye alikuwa amepitia katika hizi harakati za umachinga, ama ni miongoni mwa wafanyabiashara pia ambao waliwahi kufanya biashara pale Kariakoo. Kwa hiyo ana experience nzuri kabisa na biashara, lakini pia ana experience na kile ambacho kilikuwa kimewakuta wahanga ambao wamepata matatizo kuhusiana na bidhaa zao kuteketea katika soko hili. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, mambo yalikuwa ni mengi. Nikukumbushe kwamba kwa mara ya mwisho kabisa tuliona kwa kipindi kile ambapo Harmonize alikuwa Wasafi WCB, aliwahi kufika pale na bosi wake wa zamani, namzungumzia Diamond Platnumz, kwa ajili pia kuwatia moyo wale wa machinga wote ambao walikuwa wanafanya biashara pale Kariakoo, na ilikuwa ni nzuri sana, ilipendeza kuona kwamba msanii ambaye ametokea katika sehemu zile pia anarudisha fadhila kwa wale ambao pia aliwahi kufanya nao biashara ama wale ambao pia alipata nafasi ya kufanya nao kazi. Na hii inawezekana pia ikamchukua Harmonize kufika mpaka Kariakoo kwa ajili pia kuendelea kutoa maneno ya faraja pamoja na vitu vingine kama hizo, si ndio? Bana, hii umesikiliza na kuitazama kupitia Kim Media, so hakikisha kwamba kama unatazama kwa mara ya kwanza kabisa usisahau subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube. Alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Na hii bwana tunaitaga daily dose kwa ukubwa wake, kwa sababu hii ni dose yako nzuri kabisa kwa ajili ya kuimarisha afya yako nzuri pia ya kiburudani. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa nikukumbushe kwamba wajanja wote in town tunakutana hapa kupitia timu moja tu in town ambalo ni Kim Media, kwa sababu hapa ndipo ambapo tunahakikisha kwamba tunatosheka na kile ambacho kinakuwa kinatolewa hapa, kwa sababu kama ni exclusive story ni zipo za kushade kinoma noma, na story bana, so ni story tu, bali zile story zote ambazo zitakuwa zimemake headline kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba kupitia social media ambazo kwa zimetrending kinoma noma, sisi tunakuwa tunakusogezea hapa, lakini pia hatuishi hapo, na hakikisha kama naingia kitaani katika chochoro zote za nchi ya Tanzania 255 na Sakura A na B kuletea C ambayo yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, utakuwa pia umetisha kinoma noma, tufollow alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Asante kwa wewe ambaye kila siku nakisha kwamba una like na kucomment, lakini pia una share kwenye kile ambacho nakuwa nakitazama kwa shikiji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, chenye unafanya ni nzuri, ni tamsafi OG. Asante sana kwa timu yako, niseme kwamba till the next time na bye bye na kwa heri kwa sasa. Yes.